Baada ya kuona changamoto ya shule yetu ya Nyumbu Sekondari kuzidiwa kuwa na wanafunzi kwanza wengi, lakini pili kuwa mbali na maeneo haya. Na mchakato huu ulitokana na hasira ya wananchi wa mtaa wa Mbwate. Walipata hasira cha kwanza, kama wale wanaokumbuka, shule yetu ya sekondari ya Nyumbu ilianzia ndani ya kambi ya jeshi, baadaye ikatolewa nje, mwisho tukaamua tutafute eneo kwa ajili ya kujenga uraiani,
Kwa sababu kila kitu tumepewa. Sasa sisi wananchi tunatakiwa tufanye nini? Siku zote tulikuwa tunajenga sisi wenyewe shule, lakini leo hii mama kamwaga miela. Sasa ulinzi, tumeelewana jamani? Naona huko mapoli mapoli huko. Tulinde mali ya shule, kwa sababu hii shule tumejengewa ni ya jamii. Hii shule hatutegemei ikae miaka 10, tunategemea kuanzia miaka 50 na kuendelea. Tujenge kitu ambacho ni imara, tuseme kwamba baada ya miaka mingapi tulikuja tukajenga shule yetu huku Mbwate, na hii shule tunategemea ikae miaka 50. Tusisikie mara kidogo tu mara kreki.
Tayari utaratibu umekwisha fanyika kupata milioni 70 kati ya milioni 88 zitakazohitajika hapa. Wanambwate na Wanamkuza sio kazi ndogo. Milioni 70 kutoka halmashauri kwa ajili ya kununua eneo imekwisha patikana. Hii inaonyesha ni namna gani waheshimiwa madiwani wanavyoshikamana na wanavyopenda kusukuma jambo la mradi wa maendeleo likamilike ili tukafanye lingine. Hili naliunga mkono kwa sababu hakuna sumu kubwa kwa mradi kama mradi kuwa unasuasua, ni hasara. Hebu fikiri, fedha tunayo, alafu leo hatuna, tungekuwa kwenye hali gani? Kwa hiyo kupongeza Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri kwa hatua hii ya kuhakikisha mradi unakamilika. Sasa tunadaiwa milioni 18 kukamilisha ili mzee wetu General Shimbo awe salama na sisi tuwe salama, kazi isonge mbele. Sasa katika fedha hizi tayari zile ambazo ziliahidiwa zikatolewa taslim naambiwa ziko milioni 7. Kwa hiyo tuna milioni 11 inayotakiwa, lakini tuna ahadi ya takriban milioni 6. Wito wangu kwenu, ninawaombeni sana ndugu zangu, wale tulioahidi tukamilisha ahadi zetu. Tukikamilisha zile ahadi tayari tuna milioni 6 kati ya milioni 11 iliyobaki. Na napenda kuona kwamba nikiwa kiongozi naonyesha njia. Sasa kwa furaha nilionayo leo hapa sitoka. Hata kama gari yangu itakosa mafuta nikitoka hapa, najua sitakosa. Wanachama wote wako hapa, tutanichangia mafuta hapo njiani. Kwa hiyo naomba ile ahadi yangu ya milioni 1, Mheshimiwa Diwani Focus, niikabidhi hapa kwanza, wakati tunajipanga kupata hiyo pesa nyingine kukamilisha.